Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uliza ustazi, hivi inakuwaje katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani watu huwa wanatumia futari ambazo ziko juu zaidi kuliko uwezo wetu wa siku hizi?
Swali lako ni swali pana sana na mambo ya dini yanahitaji kutumia muda mwingi sana katika kutoa majibu. Swali lako ni zuri ambalo linalenga kwamba kwa nini tunatumia futari nyingi ambazo hatuna uwezo wa kuzimaliza kwenye matumizi hiyo. Na ni kweli jamii zetu hususan sisi Waislamu ambao tumefaradhishwa kufunga hususan mwezi wa Ramadhani, tuna tabia ya kuwa tunanunua futari nyingi, lakini tunapika futari nyingi ambazo hatuna uwezo wa kuzimaliza, hali ya kuwa majirani zetu wanayo shida, wanayo tabu ya kukosa hiyo futari. Sasa ukiangalia kanuni ama na misingi ya Uislamu inatuelekeza kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa bajeti. Yaani kama vile ambavyo tunaona kuna bunge la bajeti, lakini pia mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu ndio mwezi ambao wa kuweka bajeti sawa sawa. Sasa utakuta tunashangaa sana hususani sisi ambao wa hali za chini kubwa kuliko zile siku ambazo anakuwa anakula kuanzia asubuhi chai, mchana chakula, lakini usiku tena chakula, na bado kuna vinywaji, soda, kuna nini. Sasa tunatarajia kwamba kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba inapofika mwezi wa Ramadhani tunatakiwa tufanye tathmini kwamba je, bajeti yetu inakuwaje sawa. Sasa mtu anatumia futari nyingi, ananunua futari nyingi, halafu ana uhakika kabisa kwamba akila haimalizi. Lakini mbali ya kwamba anakula haimalizi, bado kuna kitu kinachoitwa daku. Daku ile ya usiku bado anapika nyingi mpaka asubuhi, utakuta futari imechacha, daku imechacha, kuna jirani ambaye anateseka. Haya si malengo katika Uislamu. Malengo katika Uislamu ni kuhakikisha kwamba tunanunua futari ambayo inaendana na mahitajio yetu ambayo tuna uhakika wa kuimaliza, lakini si kuimaliza tu, tujengewe kuwa na hamu. Yaani upike futari halafu kwenye kula sio mpaka tena ukinahi. Uwe na hamu ili kesho ukifunga tena uwe na hamu. Kwa hiyo unabadilika. Mabadiliko yako yanakuwa kwanza ya mwili, mwili unakuwa imara, na ndio maana Mtume anasema fungeni mtapata afya. Kwa hiyo lengo la hadithi kwamba fungeni mtapata afya ni kwamba tuwe na bajeti ambayo itatusaidia kuimarisha miili yetu. Tule tupate hamu. Tule tuiftari tupate hamu, tule daku tupate hamu. Sasa ni jambo la kusikitisha kwa kweli. Na sisi Waislamu tumesisitizwa kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kufanya amali nyingi. Tujitahidi katika kutoa futari kwa wenye uhitaji kabla hawajatuomba, tuwasaidie daku, vyakula vya daku kabla hawajatuomba. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.